Kwa hiyo baraza jipya tunaomba muendeleze kazi nzuri. Baadhi yenu hapa mlikuwa wajumbe tangu mwanzoni, tunaomba muendelee na kazi nzuri. Baraza la mitihani bado linafanya kazi nzuri sana sana. Kwa hiyo labda tuanzie hapo ili tusije tuka sound negative. Mnafanya kazi nzuri sana. Swala la ku manage mitihani logistically is a nightmare kwa nchi nzima. Na huko zamani kulikuwaga na mambo mengi sana kwenye mtihani, yamepungua sana. Ukiona vyaelea kwa hiyo tunajua kwamba baraza mmesimamia taasisi yetu vizuri sana. Tunaomba muendelee hivyo hivyo, na kazi kubwa iliyoko mbele yetu ni kuboresha, kwamba hapa tulipofika tusiridhike, tuendelee kuboresha. Hapo zamani kulikuwa na hisia kwamba uvujaji wa mitihani ulikuwa unatokea hata kwenye baraza. Hakuna indication hata moja sasa hivi inaonyesha kwamba ndani ya baraza mitihani inavuja. Kwa hiyo inaonyesha hatua kubwa sana imepigwa, kuanzia na predecessor wako na wewe ulikuwa na msaidizi wake na wajumbe wote wa baraza, kwamba kuna integrity kubwa, uadilifu mkubwa sana ndani ya baraza. Hatusikii hata vile tunavyopata kidogo kidogo havitoki ndani ya baraza. Kwa hiyo kazi nzuri, tuendelee nayo, lakini tunajua bado changamoto ipo katika mitihani, haijaisha. Na changamoto inaonekana kubwa ni kule tunakopeleka mitihani, jinsi ambavyo tunasimamia. Kwa hilo ningeomba baraza mlitupie macho zaidi. Kuna swala la e-marking ambalo hilo nalo baraza napenda kuwapongeza sana, kwa sababu najua kuna nchi zinakuja kujifunza kwenu, kutoka nchi mbalimbali wanakuja kuangalia Tanzania. Mfumo huu, mwenyekiti, umetengenezwa na watumishi wa humu ndani ambao hapo zamani kidogo ilikuwa ndio lazima tununue kutoka nchi nyingine, lakini watu wako, mtendaji mkuu amekaa wakatengeneza kitu ambacho cha kupigiwa mfano. Najua kamati ya bunge ilikuja kuwaona. I'm sure they were very impressed as I was kuona jinsi ambavyo mmeweza kufanya kitu ambacho pamoja na kila kitu kinaacha paper trail ambayo ni rahisi sana kurudi kucheki kama kulikuwa na makosa, kuliko kuwa na manual kuanza kufukunyua kutafuta, unaweza mkapata shida sana. Kwa hiyo kwanza hongereni sana kwa hilo, kwa hiyo hatua.
Napenda kuchukua nafasi hii kukuahidi kwamba kwa uadilifu kwa viwango vinavyotarajiwa tutafanyia kazi maelekezo yako yote. Naomba wajumbe tupokee hilo jukumu na tuwe tayari kuitumikia nchi yetu kwa nafasi ambayo tumeaminiwa na wizara yetu ya elimu. Napenda kukuhakikishia kuwa tutayatekeleza kwa weledi na kwa ufanisi mkubwa ili kuweza kufikia malengo ya baraza letu. Mheshimiwa Waziri, napenda kukuhakikishia kwamba mimi pamoja na wajumbe wa baraza au bodi tutazingatia vyema utekelezaji wa majukumu yaliyoainishwa kwenye sheria ya Baraza la Mitihani sura ya 107 toleo la mwaka 2019, sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, pamoja na maandiko na miongozo itakayotolewa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia mara kwa mara. Vile vile tutashirikiana na management na wadau wengine wa elimu kuhakikisha baraza letu linasonga mbele na kwa mafanikio makubwa.